Karibu kwenye gang bro, kama kawa. Mambo yanasemaje?
Nakuaje unyama?
Misha vipi?
Shwari kabisa kaka.
Shwari.
Unyama mtu.
Mimi nataka nikabidhi mrembo kwanza huyu. Mrembo wetu wa
Umekanyaje leo?
Mnyama kama nishai kumuona hivi.
Wapi? Wapi? Ulikutana wapi?
Mjengoni nahisi.
Ya bwana tuambie bwana Loni.
Mjengoni.
Tafadhali huyu mtoto tunamtunza huyo.
Nimekutana naye mjengoni.
Huwezi kumkosa Lody Music.
Kabisa kabisa.
Lody Music, leo umekuja kumsupport Sarafina kama msanii mwenzako wa New Generation. Mmefahamiana kwa muda gani na kwa miaka mingapi mpaka sasa hivi?
Sarafina ni msanii mzuri sana unajua. Anafanya vitu ambavyo Vanessa Mdee alikuwa anavifanyaga. Kwa hiyo kuja kumsupport sio kitu kibaya hata siku moja. Mimi naona fresh tu. Na
Nimesikia hapo kwanza unamtaja Vanessa na Sarafina. Hawa watu wanafanana.
ukisikiliza sound zao zinafanana.
Hujaficha hiyo.
Vanessa Mdee, yani Sarafina ni Vanessa extraordinary kidogo.
No.
Sijui umenielewa. Kwa hiyo nimesha kumwambia anafanya kama Sarafina au anafanya kama Vanessa au nyewe mnasikiaje?
Ukisikiliza kwa mbali yani inaingia ingia.
So inaingia bro, Vanessa fulani ambao umezidi.
Sasa kuna kolabo ambayo inakuja.
Ufanisi ambao umechangamka, si ndivyo?
Kuna kolabo ambayo inakuja kati ya huyo Vanessa Mdee wa sasa hivi na wewe.
Kuna?
Kolabo yoyote ambayo unafanya na Sarafina.
Ya, ipo.
Itakuwa moto hiyo.
Yeah.
Maana bwana
Itakuwa bonge moja la collab.
Na Sarafina pia mimi nimemwandikia nyimbo haijatoka kubwa sana.
Asa Lody, mimi nataka nikuulize kitu kimoja. Kwa mfano sasa Sarafina akakupa chance weekend moja tu umtoe, utampeleka wapi?
Sarafina kanipa chance bro, mingi kuleta nyumbani kwangu kama nimekutoa, kama umekuja Mlimani City. Sio
Lonyo usunani hapa bwana. Wanaangalia kipindi.
nyie hamjawahi kuja nyie, njoeni nyumbani.
Kwa hiyo Lody Music anajenga
Oh, kipindi kimoja tukafanyia kwa Loni. Wiki ijayo tunakuja kwako.
Wewe ya juu na nyimbo kubwa, afu pia jina langu nalo sasa hivi limekuwa kubwa. Kwa hiyo mimi naona yani mimi sasa hivi nimeanza hadi kuchagua yani niende wapi nitoke wapi.
Yes. Bana Lonyo Maticha, usiku wa Sarafina leo anazindua video yake aliyofanya South Africa, Upo Nyonyo. Kwanza audio unazungumziaje?
Audio kali sana. Sarafina ni msanii mzuri bro. Sarafina ukishafanya uandishi, bro, Sarafina ni mbaya sana kwenye swala la vocal tu. Hapa katikati hapa nitatoa nyimbo mimi na Sarafina kwa sababu ni ya kwangu mimi.
Hapa katikati lini?
Namwachia kwanza toe. Jamani tumekuja kwenye nani wake, nitoe sasa hivi tena.
Na sisi kama The Weekend tunaomba kabisa mtupe jukumu jamani. Tuhusike katika hiyo release ya hiyo ngoma jamani, Mtubariki.
Upo Nyonyo. Mimi ndo
Upo Nyonyo.
Isha.
upo nyonyo.
Bana, lipi sala kuzungumzia la mwisho kuhusu Sarafina, anaenda kumaliza mwaka ndo msanii bora wa kike. Lipi la kumwambia?
Mimi niongee tu kweli, ni mtu ambaye nawasiliana na Sarafina mara kwa mara. Kwa hiyo nampa hongera Sarafina. Anafanya kitu kikubwa, Mungu amjalie, Mungu sema ametupenda kwenye mziki wetu. Atapata tuzo nyingi sana kwa sababu ni mtu anafanya vitu, ana uniqueness in her. Kwa hiyo shout sana kwa Sarafina, big up sana kwake.
Bana Noxy Lonyo hapa.
Mimi sina neno bwana. Nawasisitizia tu watazamaji wa CLOUDS TV The Weekend Star Show waendelee ku stick around, baadaye tutakuwa tuna Sarafina, tutapiga naye story mbili tatu. Ingia kwenye Instagram page ya Miss Noxy, Noxy baby. Sio Miss Noxy jamani. Nimepagawa. King DI pamoja na Real Kijukuu.
Yeah.
Oya, watu wanakuja.
Watu wanakuja, watu wanakuja.
Wako wengi sana, wako wengi sana.
Tuende break kwanza, then tutarejea hapa.
Yeah.
Oya, Lord, thank you man.